Utatuzi wa mizozo katika jamii ya Wasomali kwa njia ya maafikiano ama maslah umetajwa kama kikwazo kikubwa kwa wanawake katika jamii hiyo kupata haki. Wanawake kutoka jamii hiyo wanasema kuwa wamepitia visa vya ubakaji na dhuluma za kijinsia kama vile kupigwa na waume zao, ila hawapati haki kwa sababu ya itikadi hiyo ya maslah. Aidha, wanasema kwamba wazee wa jamii hiyo huwa wepesi kumpiga faini mtuhumiwa ambaye huachiliwa huru na kuendelea na maisha yake miongoni mwa jamii, ilhali wanawake waliodhulumiwa wanasalia kwenye hali ya msongo wa mawazo.
Shida hii ya rape niko, wasichana wanarebiwa, wamama wanarebiwa, hatuwezani hata kwenda kutufunjia kuni, tunaogopa, tunakaa, lakini tunataka serikali yetu aamue hii mambo ya wasee wawache, hii wasee kutatua, hii wasee wanatatua wawache.
Kwa ile wanawake iko shida yao, hujui lugha, hawezi kuja kwa miti ya kuongea watu. Ile ajelisa shida yote, kama ni shida, kama ni kitu mzuri, hawezi elezea wanawake.
We welcome the issue of Maslaha. Yes, we are Somalis and Muslims, and we have benefited in many ways Maslaha. But the issue of criminal, we have all stand in the same place saying that no Maslaha can be solved in this issue.
Increased case of sexual gender-based violence. And these sexual gender-based violence are not have been reported, but they are not being completed in terms of prosecution and other things. And it's because it is just ends up in communal maslahas. So that's why today we're here just to educate the public, especially the elders, the men and the women, to ensure that they understand, each one understands their role and their rights, and to ensure that none of them takes this matter to maslaha, but is taken to the right procedures and process as laid by the government policies and acts.